Ndani yetu. Haleluya. Nimesema aje? Mungu akuji kutujaribu aone kama tutatembea vizuri ama tutakaa vizuri ndiye akae. No, amekuja kukaa kwetu milele. Haleluya. Na huko kukaa kwake ndiko kutakaswa kwetu. Huko kukaa kwetu sasa, alipokuja anakaa milele, na kwa sababu amekaa milele sasa, huko ndiko kutakaswa kwetu. Huo ndio utakatifu wetu. Huko ndiko kutengwa kwetu. Huo ndio uzao wetu. Huo ndio uzao tofauti na wa dunia. Haleluya. Kwa maana hii Mungu, nimesema kwamba Mungu, sisi ni nyumba ya Mungu, hekalu la Roho Mtakatifu, na Mungu anakaa ndani yetu milele. Nikasema kwamba na kukaa huko sasa, Mungu hajakuja kutujaribu aone apimapime hewa, huyu leo anaweza kosa kudanganya, kesho anaweza kosa kukasirika nini. Hakuji kuangalia hizi vitu, amekuja na kusudi la kukaa hapo milele. Hakuna kitu kinamtoa hapo. Haleluya. Hakuna kitu. Na huko sasa, kwa sababu amekaa, amekuja kukaa hapo milele, hivyo ndivyo tumetakaswa. Haleluya. So siku zote tumetakaswa. It doesn't matter kama tunatembea. Nakwambia hatoki hapo kwa sababu tuko sawa ama hatuko sawa. Alikuja kwa sababu tumeamini katika Kristo Yesu. Haleluya. So na huko ndiko kutengwa kwetu, ndio utakatifu wetu, na huko ndio uzao wetu, na huo ndio uzao tulio nao tofauti na wa dunia hii. Haleluya. Huo ndio uzao tulio nao ndani yetu. Praise God. So ndio uzao tofauti na wa dunia hii. Huo ndio uzao ambao tumepokea, kitu ambacho tumepokea kwa Bwana. So kuhusu kuzaliwa upya, najua imeingia vyema. Si ndio? Sawa. Hiyo nakuhakikishia kwamba Mungu hajakuja kukujaribu. Hajakuja kukujaribu. Ndio maana ukisoma kwa Yakobo, I think anasema kwamba Mungu hatafuti, si hebu tusome. Si ni Yakobo, nikuonyeshe. Ndio sababu nakwambia hakuji kutujaribu. Yakobo si ni 1 kuanzia ni 5 ama ni ngapi? Mahali anasema kwamba na mtu akipungukiwa. Hebu soma 5, 1:5.
Yakobo 1 mstari wa 5.
Anasema aje?
Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa.
Afanye nini? Anasema aje? Wala hakemei, wala atape, ai, naye atafanya nini?
Atapewa.
So huku kukemea si vile ambavyo tunafikiria kwamba eti sikupei, ondoka hapa. Sio kukemea. Hapa atafuti makosa. Ana maana kwamba atafuti sababu ya kutokupea. So yeye ako hivyo. So yeye ndani yetu hakukuja kutafuta kama tutakaa vizuri, ama hakukuja kutujaribu kupimia pimia hewa. Sasa unajua wakati mwingine unaweza enda upimie hewa. Hapa hakuji kupimia hewa. He is in us to stay. Hallelujah. Atafuti makosa. So imefika hapo. Na kwa sababu hiyo siku zote sisi ni watakatifu. Siku zote sisi tuko sawa mbele za Bwana. Hallelujah. Tuko sahihi. So andika kitu kingine, jambo lingine linalotuhakikishia wokovu wetu. La 10. Jambo la 10 ni kwamba muamini ni mwana wa Mungu. Believer is a son of God. Yeah. A son of God. Haina maana wewe sio, kwa sababu ni daughter, haina maana kwamba wewe sio mwana wa Mungu. Hapa sio gender. Anasema a son of God, haina maana kwamba ni gender. So hata wewe unaweza jiita son katika muktadha huu. Hallelujah. So a believer is a son of God. So hii ni jambo lingine linalotuhakikishia wokovu wetu. Hallelujah. Kwamba sisi ni nini? Ni wana wa Mungu. Muamini ni mwana wa Mungu. I think itakuwa ya 10. Ndio. But are you writing well? Maybe unapanga vizuri. Maana sio unafikiria kuna namna ambavyo unaweza kuandika ufikirie labda tumekuwa na topic nyingine, sijui nini. I think last time nilijaribu kuelezea uangalie vizuri. Usichanganye hizi vitu. Usichanganye Faili. Si ndio? So tuko na namba ya 10. Tuko Mwamini mwana wa Mungu. Yohana wa kwanza 3:1. First John verse 3, chapter 3 verse 1. So hiyo ni jambo lingine lazima hii ni mkataba, mkataba ambao hauwezi ukakatika, hauwezi ukaondolewa. Hii ni act na mkataba. Huu ni mkataba ambao ni Bwana mwenyewe ameweka mkataba huu kwamba hivi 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 ndivyo ilivyo na nothing can change that, kwamba sisi ni wana wa Mungu. So anasema aje? Hiyo Yohana wa kwanza 3:1.
Nasema tazameni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo.
Yeah.
Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye.
Kwa kuwa Unajua si kuitwa pekee, asema ndivyo tulivyo. Haleluya. Asema beyond what manner of love the Father has bestowed upon us that we should be called the sons of God. Tunaona nimekwambia son, hapa son si kwamba ni ndota haiko ndani, hapa si gender. Sawa, hapa sio gender. So hata wewe ambaye ni ile gender ingine bado uko hapa, unahesabiwa hapa ndani, si ndio? Anasema bestowed upon us that we should be called the sons of God. Therefore the world knoweth us not because it knew him not. So sisi ni watoto wa Bwana, wa Mungu. Si kuitwa tu pekee. Anasema si kuitwa tu, hivyo ndivyo tulivyo. Haleluya. Sasa wewe kutoniita mtakatifu. In fact unajua sihitaji uniite mtakatifu ndio nikuwe mtakatifu. Unajua hivyo? Unajua sio kuna mtu mwingine si kulikuwa kuna ilikuwa nasema ni oh ni huo mhubiri. Mhubiri alipita akaanza kuhubiri. So nilipomuita nikamuuliza swali. Akaniambia wewe hujaokoka. Mtu ameokoka hawezi pinga mhubiri mwenzake. Nikamwambia sikupingi, nimekuuliza swali. Akaniambia siwezi kujibu, wewe hujaokoka. Nikamwambia ni sawa. At the end of the day sio wewe uliniokoa. Lazima unaokoa. Unaokoa. Unajua binadamu zingine zinakupa pressure bure. Hebu nikuulize. Mtu wewe kutambua ama kutotambua wewe si mwerevu inakuhusu na nini? Lolo last ilikuwa Wednesday. Nilikuwa yuko Kamukunji. By the way nilishinda Kamukunji nikishughulikia my sister. Alilala huko Tuesday. Alishikwa huko Tuesday, sister yangu mkubwa. Kwa sababu ya kuchapa mama mwingine hapo. Alimtandika huku kote akamuuma kila mahali. So nilipoenda huko, huyo madam mwenye alikuwa amechapa ananiambia ati aliitwa mjinga. Aliitwa mjinga. So alipokuja akauliza sister yangu, mimi unaniita mjinga? Naye sister yangu akamwambia, vile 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 ananiambia, wewe uonange wewe ni mjinga. So kuambiwa hivyo wakaanzana. Kuanzana alitandikwa vya kutosha. Na sister yangu akalala huko. So mimi nilipigwa simu na watoto wake Wednesday asubuhi. So nilipopigiwa nikaambiwa, nikaanza kumtafuta. Kwenda mahali wanafanyia kazi nikaambiwa ako ndani. Amelala Kamukunji. So kwenda. So najaribu kukupa hii picha kwamba mtu kukuambia ama kutoona wewe ni mwerevu inafaa ikusumbue. Unajua anaweza kuwa haoni uwerevu kwako. So wewe sio mjinga. I don't wait for you to say I'm good. In fact, ona mfano vile nimevaa. Tulikuwa na nyinyi? Hatukuwa na, si ndio? So wakati ambapo nilivaa, nilijiangalia hivi, nikaona niko sawa ama siko sawa. So in fact, kama nimekuja hapa the whole day, nikakosa mtu wa kuniambia uko smart, hainipei pressure kwamba siko smart. Wewe umetoka nani kwako? Umekuja peke yako, si ndio? Hebu nikuulize. Wewe si uliangalia ukaona uko sawa? So if ukose mtu aonde ukwambie uko sawa, itakupa pressure.
In fact, hiyo ndio tunahitaji kuwa na uhakikisho kama huo kwamba hatuhitaji compliments za watu ndio tujue kwamba sisi ni wana wa Mungu. Hatuhitaji mtu akuthibitishe. Hatujathibitishwa na watu, tumethibitishwa na Mungu. Hallelujah. So wewe kulingana na wewe unaweza kuona sijathibitika, lakini sio mimi najithibitisha, ni Baba anayenithibitisha. Hallelujah. Amenijenga kwa neno lake, ameniita yeye mwenyewe, sio wewe. Hajauliza maoni. Anasema kwamba tuitwe wana, ni pendo la namna gani kwamba tuitwe wana, sio kuitwa tu, hivyo ndivyo tulivyo. Hallelujah. Ni kama wengine wanaendanga harusi. By the more than 60% wale wanaendanga harusi, hawaendangi kwa harusi kwa sababu ya kushangilia na kufurahia, ni kuona umeoa nani. Kwa vile ulikuwa ama umeoleka na nani, vile ulikuwa unaringa, vile ulikuwa unajifanya, anaenda kuangalia na hiki mtu kimemuoa ni cha aina gani. So wengi wengi pale hawakuji kufurahia, wanakuja ku make sure ameoa nani, anakaa. Unajua sura, wewe ukiona si mzuri, mimi ni wangu, sio wako. So unasikia watu walikuwa wanasema aje, ama unasikia mtu anakuambia hebu angalia huyu kama tunaambatana. Nikuulize, unajua wakati unaniambia niangalie kama mnaambatana ama mnaendeshana, mmekaa miaka 2. Hiyo miaka yote nani alikwambia wewe hukuona mnaambatana? Hizi ndio unaona shida tunapitia mpaka hata kwa wokovu. Tunataka watu watuthibitishe, sio watu wanafaa watuthibitishe. Tumethibitishwa na Mungu. Hallelujah. That's why Jesus was very confident. Haina maana kwamba angeweza kujiangusha, na hata angejiangusha angeumia, lakini haikuwa na maana kwamba approve kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Maana anamwambia ikiwa yeye ni mwana wa Mungu, fanya ABCD. Anamwambia imeandikwa. So Yesu alijua kwamba it is not about to prove unto the devil that makes me to be a child of God. I'm the child of God without any proof to the devil. Hallelujah. So mimi ni mwana wa Mungu without you proving or approving. Disapproving or approving, it does not matter to me. That God is my father. That I'm his son. Hallelujah. So sisi ni wana wa Mungu vile tulivyo. Hallelujah. Ukikaa hapo utakaa na amani. Praise God. So alafu unaona mtu akikuita mjinga. Unajua mfano huyo mama alikubali yeye ni mjinga. Maana kama alienda kuprove sio mjinga. Unajua umefanya vile mjinga anafanyanga. Mbona inakubabaisha kwamba wewe sio mjinga? Ama wewe ni mjinga? We want to prove a point. By the way, ukifika mahali, sasa nikufundishe kitu. Ukifika mahali wakati wote unataka kuprove a point, hapo ndio kuisha kwako. Hiyo andika mahali kwa akili yako, hata si kwa kitabu. Ikifikia mahali unataka kuprove a point to whatever you are saying, hiyo ndio kuisha kwako. Not of must for you to prove a point to the people. My friend. Mtu anakuambia wewe huwezi, wewe ni unaona hizi group niko kuna watu ambao wana post. Here is posting my portrait and review. Mwingine anasema Hakidhi sio mahali pa kutupa kila takataka. Hata wewe unaweza chomokea pale. Oh, don't prove where you are. Wakati ambapo utaongea, hiyo ndio inadhihirisha kwamba you are not a leader. Hallelujah. Kuongea kwako kunaweza dhihirisha you are not a leader. Praise God. Nakusaidia ndio kuwe na amani. Don't prove a point kwa kila issue, kwa kila kitu. Usiprove a point. Ndio kuna mahali anasema sijui maneno sio ya ambayo sio ya kidini, sijui kuna mahali anasemanga sijui ambayo sio ya kidini na nini usisumbuane. Sijui ni kwa Timotheo ama ni wapi. Kuna mambo mengine ukiangalia mtu anataka ni kama anataka kubisha bisha na yuko ready kulearn. Mwambie wewe unajua wokovu unapotea. Kongole, I salute you. Thank you very much. Ha, muachane. At the end of the day wewe upotezi wako. Yeye ndiye anapoteza wake. Kwani kuna haja gani tuzinde kusumbuana wewe? Wewe si mwana wa Mungu. Yes. Good. I salute you. According to what wewe vile unataka kuona ona. Simple. Hadi naweza kusaidia. So nimesema kwamba mwamini mwana wa Mungu. Hapa tunaona jinsi Yohana alikuwa joyous. Alikuwa na furaha. Anasema tazama. Hii ni kauli ya furaha. Hii ni kauli ya furaha ya Yohana. Anasema tazama.
Beyond, tazama ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo, kwa sababu hii ulimwengu haututambui. So anazungumza kama ni furaha, ni jambo la furaha, ni kauli ya furaha. Anaona kwamba upendo, anasema tazama ni pendo ama ni upendo wa namna gani aliyomwaga ndani yetu, alitupa ama aliyotukirimia. Anasema he bestowed unto us. Hiyo ndio Yohana anasema. Anasema kwa furaha na kwa ujasiri. Hapo ukiangalia ni kauli ya ujasiri, ni kauli ya furaha kwamba huyu mtu hana shaka, ako na uhakika wa kile ambacho anasema kwamba we are the sons of God, tumetokana na Mungu, sisi ni wana wa Mungu. When you are speaking about the things of the Spirit, you are supposed to be joyous, you are supposed to be very confident of your saying. Hallelujah. Sio ukaa kama unabahatisha bahatisha. Don't doubt. Be sure of what you are saying kwamba mimi ni mwana wa Mungu and nothing can change that. Hallelujah. Nimetokana na Bwana. Sema tukaribia kwa kiti chake cha enzi sijui na ujasiri. Kuna mahali anasema sijui kama ni Waebrania ama nini. Anasema tuende kwa Bwana na ujasiri. Wakati ambapo unasimama kuhudumu, kutumika, kuhudumu katika kazi ya Bwana, kutumika katika ujasiri. Hallelujah. Have that confidence. Have that furaha. Joyous, be joyous. So ni kauli aliyokuwa anaonyesha kwamba vile alikuwa na furaha kwa ujasiri. Anasema, Na hiyo ndio alikuwa anataka kutuonyesha kwamba tunafaa tujue kwamba sisi ni wana wa Mungu. Haleluya. So anatupa hii picha, Anazungumza kwa furaha, kwa ujasiri. Anasema ama unafaa kujua wewe ni mwana wa Mungu na hivyo ndivyo ulivyo siku zote. Unafaa kujua hivyo kwamba Yohana anatuhakikishia kwamba tunahitaji kujua kwamba sisi ni wana wa Mungu na hivyo ndivyo ilivyo siku zote. Hiyo ndio Yohana, hiyo ndio picha Yohana anatupa hapa kwamba tujue kwamba sisi ni wana wa Mungu na hivyo ndivyo tulivyo. Sio kwamba tunapambana. Yohana anataka kutuonyesha kwamba ama tujue kwamba sio kwamba tunapambania kuwa wana wa Mungu. Hatupambani kuwa wana wa Mungu. Anatupa ujasiri, anatupa uhakikisho kwamba we are the sons of God. Hatupambani, hatujitahidi, hatujaribu, hatujisatiti. Sisi ni wana wa Mungu na hivyo ndivyo tulivyo. Haleluya. Hiyo ndio picha Yohana anatupa. Kwamba hatupambani ama hatupambani kuwa wana wa Mungu. Mwamini hapambani kuwa mwana wa Mungu. Mwamini hapambani. Mwamini hapambani. Hapambani. Mwamini hapambani ama ajitahidi. Maybe hiyo jina ina kupambana, hiyo hapambani unaweza kuweka hapambani hao ajitahidi kuwa mwana wa Mungu. Mwamini hajitahidi kuwa mwana wa Mungu bali ni mwana wa Mungu. Mwamini ajitahidi ama apambani kuwa mwana wa Mungu bali ni mwana wa Mungu, amesaliwa naye mwenyewe. Mwamini amesaliwa na Mungu mwenyewe. Mwamini nimesema kwamba ajitahidi ama apambane kuwa mwana wa Mungu. Bali ni mwana wa Mungu, amesaliwa naye mwenyewe. So sema atafuti kuwa mwana wa Mungu siku moja, sijui nini. Atafuti kwamba siku moja atakuwa mwana wa Mungu. Mwamini atafuti kwamba ang'ang'ani ati siku moja naomba kwamba nikuwe mwana wa Mungu, naomba kwamba nisiachwe, naomba kwamba sio nisihesabiwe nje ya kwa wana wa Mungu. No, mwamini hatafuti hivyo. Atafuti kwamba siku moja akuwe mwana wa Mungu. No. Atakuja ama atafuti kuwa kwamba atakuja kuwa mwana wa Mungu siku moja. No. Kwamba mwamini atafuti kwamba ama atazamii kwamba siku moja, siku za baadaye atakuja kuwa mwana wa Mungu. No. Mwamini ni mwana wa Mungu currently. The moment you are a believer, you are a child of God. Hallelujah. Leo, kesho na milele, na siku zote za mbeleni zinazokuja, zitakazokuja, wewe ni mwana wa Mungu siku zote. So we are not struggling. We are not hoping. This is not a hope. We don't have hope to be the sons of God. We are the sons of God currently as we are speaking now. Praise God. Hatutazamii kuwa wana wa Mungu.
Sio wana wa ahadi. Sisi ni watoto wa Mungu. Hallelujah. We are not the sons of promise. We are the sons of God. Hapa hakuna ahadi kwamba tunatazamia ahadi itatukua wana. Sisi ni wana wa Mungu. Wewe si mtu wa ahadi. Hauna ahadi na Mungu. He has already fulfilled all the promises he made in Christ Jesus. Hallelujah. So we are his sons. Sisi ni wana wa Mungu, hatutazamii, hatungojei kwamba kuna ahadi itakuja kutimilika. Ashatimilisha katika Kristo Yesu. Na kwa sababu tumempokea Kristo, basi hiyo sisi hatuko watoto wa ahadi, sisi ni wana wa Mungu. Hallelujah. So hatungojei, hatutazamii, hatufikirii, hatuangalii siku za usoni kwamba tutakuja kuwa wana wa Mungu siku moja. Ni wana wa Mungu. Hallelujah. We are the sons of God. Praise God. Eh? We are the children of God. We are the children of God as we are speaking now. Wherever you are going, whatever you are doing, you are a son of God. You are a child of God. Hallelujah. Esther atazamii siku moja atakuja kuwa mtoto wangu. Yaani aseme, naona mimi wakati nitafika class 7 ndio nitakuwa mtoto wa daddy. Unaona wakati ambapo nitakuwa mtu mkubwa ndio nitakuwa mtoto wa daddy. No. She is my daughter. She is my child. Hallelujah. Hakuna kitu ambacho natazamia afanye mfano, hakuna kitu ambacho nangojea afanye ndio akuwe mtoto wangu. She is my child with or without doing anything. Hallelujah. So kile ambacho nilifanya ni kumzaa, na nilipomzaa alikubalika kuwa mtoto wangu. So kile ambacho tulifanya, kile Mungu alifanya ni kutuzaa, na alipotuzaa basi hatutazamii. We don't hope to be, but we are. Hallelujah. We are the children of God. So haijalishi mambo gani unayokutana ama kumbana nayo. Haijalishi ni mambo gani unayokutana nayo ama unakumbana nayo. It doesn't matter. Haijalishi changamoto za aina gani. Hallelujah. Hizo zote unaweza kushinda kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu. It doesn't matter the challenges you are facing now or the days to come. Sema kwamba haijalishi ni mambo gani unayokutana nayo ama unayokumbana nayo, ama ni changamoto za aina gani. Na unafaa kujua kwamba hizo zote unashinda kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu. Yaani usikwame kwa kile ambacho unapitia, usikwame kwa changamoto, usikwame kwa hali ambayo uliyo ndani. Unafaa kujua kwamba unashinda hizo hali kwa sababu ni mwana wa Mungu, na uwezo wa Mungu na nguvu za Mungu ziko ndani yako. Siku zote anatazamia kukupa ushindi. Hallelujah. So we are the sons of God. Na kwa sababu tuko sons of God, tunajua kwamba ushindi ni wetu. Hallelujah. Andika hivi. Unaweza ukaishi wema wa Mungu ama uzuri wa Mungu katika hali zote. Unaweza ukaishi. You feel, you can feel. That's what I mean. You can feel the goodness of God. You can feel the goodness of God in all circumstances. It doesn't matter the kind of circumstance what you are facing currently, lakini you can feel the goodness of God in you. Unaweza ukaishi wema wa Mungu, unaweza ukaishi uzuri wa Mungu katika hali zote, kwa sababu you know or you are a child of God. Hallelujah. Kwa nini unaweza kuishi wema wa Mungu hata katika hali mbaya, hata katika hali ngumu, hata katika changamoto? Ni kwa sababu unajua kwamba wewe ni mwana wa nani? Wa Mungu. Hicho ndicho kinakusaidia kujua kwamba unaweza kuona wema wa Mungu hata katika hali ngumu. Maana mimi ni mwana wa Mungu. I see the goodness of God. Hallelujah. Lakini wakati mwingine watu wanafika mahali wanaona kana kwamba Mungu amewaacha kwa sababu ya hali. Hali hasifanyi kwamba wewe si mwana wa Mungu, ama asifai kufanya uone kwamba hakuna wema wa Mungu ama Mungu si mwema. Hata katika hali ngumu hizo bado unafaa kuona wema wa Mungu. Hallelujah. Unaona wema wa Mungu kwa sababu gani? Maana nguvu za Mungu, wema wa Mungu unakaa ndani yako. Hallelujah. Because you are a child of God. Sema, I'm a child of God. Nothing can change that. I'm a child of God.
And nothing can change that. Hallelujah. Mimi ni mwana wa Mungu na hakuna kile kinaweza badilisha hilo. Hallelujah. Unajua wakati mwingine mtu anaweza kutisha tisha na maandiko. Tumaandiko tu akiquote quote tumaandiko mahali. Eh? Anakutisha tisha pale unakaa kama mnyonge mnyonge. Anakuambia tumaandiko fulani fulani, anaquote mahali, ananyofoa kule, anaruka nayo huko, mpaka anakuchanganya pale, mpaka unaona hii, unaweza kujidharau. Don't allow that. Hallelujah. Don't allow that. You are a child of God. Praise God. Akikuja hata na nini, akinyofoa mahali popote atanyofoa. Have that courage to stand before him. Mwambie, my friend, I'm a child of God. Katika hizo hali zote, mtu asikuje kutisha tisha na tumaandiko ambayo anatoa toa mahali anatoa toa. Maana kuna tumaandiko tunaweza kudhoofisha. Kwa hiyo haujui kuna katika hii kitabu hiki unaona hiki. Kuna tumaandiko tunaweza kutisha. Mtu akuja na watu akunyofole nyofole. Unaangalia unasema hata kama pia hii nayo. Sawa tu. Halafu my friend, acha mchezo. Akikuja mtu kama huyo unacheka cheka kwanza. Nimekusikia. Lakini I'm a child of God. You are a child of God ukipitia haya? Yes, I'm a child of God. Wema wa Mungu uko nami. Goodness of God is with me in this situation. Hallelujah. Yes. Wewe mtu kama huyo hawezi kutisha. Unajua baadhi hiyo ndio sababu shetani anatuchezea sere. Anacheza na sisi kwa sababu we are not that courageous. Hatuna huyo ufahamu thabiti. Hallelujah. I'm a child of God. I'm a son of God. I'm born of spirit and nothing changes that. Hakuna anayeweza kubadilisha hilo. Yaani, I'm born of the spirit. Yet I'm in the flesh. Or I'm natembea katika mwili. Niko katika mwili, niko mwilini. Lakini hiyo haimaanishi kwamba I'm not a child of God. I'm born of the Spirit. Hallelujah. Sisi ni watu ambao tumezaliwa katika kwa Roho. Roho anakaa ndani yetu. Hallelujah. Na haya mambo yanatuweza patana nayo, lakini haiwezi kututisha. So huwezi kuja na vitu kwa hapa kuniambia eti unachomoa chomoa mahali. No. Nothing can change that. I'm a child of God. I'm a son of God. I'm born of spirits and nothing changes that. Hakuna anayeweza kubadilisha hilo. Hakuna. Aha, hakuna. Na kinachoweza kubadilisha hilo. Hakuna anayeweza kubadilisha hivyo ama hakuna kile kinachoweza kubadilisha hiyo. Unaona hata shetani hawezi badilisha. Even the devil himself cannot change that. We are the children of God. We are born of the Spirit. We are the sons of God, and nothing changes that. Even the devil himself cannot. Hallelujah. Huwezi kutustaki mahali. Hauwezi. Hata shetani hawezi kutustaki mahali. Usitishwe tishwe ati anakuja kuchukua rekodi, aende akaripoti. Ripoti kwa nani?
Hata Mungu mwenyewe hawezi kanusha.
Hata Mungu mwenyewe akanushi. Unatishwa tishwa na tumaandiko. Unajua. Acha nikwambie. Kutoka leo, unaona hata usipokuja kanisani, hauna dhambi.